Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Andrew Chenge ameitaka serikali kufuatilia na kutoa taarifa za kutekwa kwa kijana wa kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA anafahamika kama Mdude Nyagali ambaye anadaiwa kutekwa. Mdude anadaiwa kuchukuliwa na watu wasiojulikana kwenye ofisi yake Mbozi mkoani Songwe Mei 4 wakiwa na silaha za moto. Chenge pia ametoa maelekezo hayo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu hoja ya mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa aliyetoa hoja ya kuahirisha bunge kwa kutumia kanuni ya 64 kuhusu kujadili jambo la dharura. Katika hoja yake, Msigwa amesema hivi karibuni kumekuwepo na matukio ya watu kutekwa, kupotea na hata kuuawa, huku akitolea mfano madai ya kutekwa kwa kada wa chama hicho ndugu Mdude. Akitoa maelezo ya hoja hiyo, Chenge ameitaka serikali kutolea ufafanuzi jambo hilo. Nikimnukuu anasema ni kweli suala lolote linalohusu uhai wa binadamu itakuwa vizuri serikali itoe maelezo ili wananchi wajue hali ilivyo, alisema mwenyekiti wa bunge Chenge. Akijibu hoja hiyo, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Yusuf Masauni amesema jeshi la polisi limeanza kufanyia uchunguzi tangu Mei 5, wameongeza nguvu kutoka makao makuu ya jeshi hilo, lakini akipinga madai ya Mdude kutekwa. Nikimnukuu anasema mbunge Msigwa amesema kuwa Mdude wa CHADEMA ametekwa na polisi wamekataa kufungua jarada, kitu ambacho sio sahihi. Ukweli wa mtu huyo hakuonekana, na akisema ametekwa ina maana wewe unajua, bali na bila shaka Msigwa na taarifa hizo, na nielekeze jeshi la polisi limtafute Msigwa ili aisaidie polisi, amesema Hamadi Masauni ambaye ni naibu waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Hii ni Kismaty TV, mtazamaji endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama Kismaty TV, lakini pia endelea kutembelea mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram kote kama Kismaty TV.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.